Karibu.
Asante mama.
Mungu akubariki.
Siutenda tenda wote sauti ya nini haya laba mangata bana ungwa. Kwa ungwa bose. Baba bali mumungu. Abe changibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukubule ali atasome nwaita uma.
Tufungue pale tuliposomewa kitabu cha Kutoka
Lula nchi 14 na nchi 15.
sura ya 14, Kutoka na mstari wa 15.
Kutoka. Nosoma mpibembe na babuna bunge wasome lugha ya Kiswahili bangi lugha ya babu.
Nitasoma kwa Kibembe na mimi nitasoma kwa Kiswahili.
Tusome ujina la Yesu. Kutoka 14 na nchi wake 15. Mwene ombe achibwela Musa. Lumba kalwa e muli muhabelela ine ni mukwateleche bwela batu bakelelelo mbele. Amen.
Tunasoma kwa Kiswahili Kutoka 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Amen.
Abechangibwe.
Bwana asifiwe.
Ikambo letu lya lunulo la echilelemba.
Neno letu la alasiri ya leo
Tutendi ikambo lele mubuchibwa ikelelelo mbele ya twasomene.
tutaongea neno kuhusu kuendelea mbele kama tulivyosoma.
Betu bote tuikelele ikelelelo mbele.
Sisi sote tunajua kuendelea mbele.
Ikelela mbele lelishekenena.
Kuendelea mbele ni kusogea.
Lelishekenena tuwa au libaka.
Ni kusogea hatua.
Nga mtu achilibaka lya kwanza.
Kama mtu alikuwa sehemu ya kwanza,
Akyokilelela lya abeli.
anakwenda sehemu ya pili.
Nana uma lya abela kelelele lya asa.
Akitoka sehemu ya pili anaenda sehemu ya tatu.
Lelyo i ishekenena mbele.
Na hivyo ndo kuendelea mbele.
Tunalola ubandana lelu ishekenena ikelelelo mbele.
Tunaweza kuangalia kuhusu kuendelea mbele.
Bana betu ba masomo.
Watoto wetu wa shuleni au mashuleni huko,
Bikyanga bibale muhanza masomo biki wanza somo lya liki wanja lya fuyo lya like wochi lya fuyo.
pindi wanaanza shule huwa wanaanza na ile somo ya kwanza, yani ile somo la chekechea la fujo.
Ahuma lile la fuyo aingele lya kwanza.
Kutoka somo la chekechea anakwenda somo la kwanza,
Ahuma lya kwanza asia ya ino.
na kutoka somo la kwanza anaweza kuendelea mbele
Paka si ula no mano ono ngobuchi bwa high school.
mpaka kufikia masomo makubwa yanaitwa high school.
Nache na olonge ikyokelele college.
Na kutokea hapo tena anaendelea mbele kwenda college,
Nache no college asie university sa.
na kutoka college anakwenda university,
Na o university likyo bikelelela kelele ano silonge oki wa ya university kyo onda kelele no.
na huko university anaweza kuendelea mbele na akasonga tu.
Lelyo ikambo ikelele mbele.
Hilo ndo neno la kuendelea mbele,
Nalyo lelyo ikambo lyetu lya lonoloki.
na hilo ndo neno letu la siku.
Nao ta oli kelele mbele nga ta ole ikelele mbele nga mtu tayo ta tangu bali akuli o mwanzo uli onuma wa
Mtu hawezi kuendelea mbele kama hajaanza huko nyuma.
tunitocha ngabe tu tunatenda nwe tokelele mbele nna be chutu auma ole na tole mu uya ole.
Tunaweza kujiuliza kama sisi tunasema twende mbele, je, tumetoka wapi na tunaelekea wapi?
Tungatenda niwe ine ile mukilililo mbele twauma ule na ule mukuya ule.
Kama mtu anasema anaenda mbele, je, umetokea wapi na unakwenda wapi?
Biblia yale mubwela betu bino.
Biblia inatuambia hivi,
Niwe betu tuli bangami ba eno eba eno esano abalanga nsenga tule.
sisi
Bangami bangami bangami
Watawala, watawala kama watawarisi.
milki tuli milki.
ni watu wa nchi, ni miliki ya nchi.
Tuli milki ya eno ese eno tuli mbele.
Sisi ni miliki ya nchi ambapo tulimo,
Na tole molekelela tole lwendo luiya olya Kanani ya mwiko.
na sisi tupo katika safari ya kuelekea kule Kanani ya mbinguni.
I ala twale motuma tole musangana sangana kila lusungu.
Ndio maana kila wakati tunakutana kutana hapa
Uisa ya bule.
bila kwenda mbali.
Hano twasoma lino twasoma eno sula ya Kutoka 14 na nchinji wake wi 15.
Hapa tumesoma Kutoka sura ya 14 na mstari wa 15.
Do inole historia ya bana ba Israeli.
Ni historia ya wana wa Israeli.
Bana ba Israeli bikyanga bibaingitile Misri.
Wana wa Israeli kipindi waliingia Misri
Babele 70,000.
walikuwa 70,000 watu,
Nanu mayuma basu uma sasa o Misri ya Kanani.
na kipindi wanataka kutoka Misri kwenda Kanani
Bailo ole balelo ya bato 600,000.
walifikia hesabu ya watu 600,000
Bili bala ba atiana na balumiana.
bila kuhesabu wanawake na watoto.
Babundile yao sasa baya lwendo bachile Moshe na Misri ya Kanani.
Na hapo ndio walikuwa wanatoka Misri kwenda Kanani.
Bikyanga biba etile baole bati baole o batile baole bachile o angana chiba ya bahari ya Shamu.
Kipindi walipokaribia au walipofikia eneo la bahari ya Shamu,
Bale mwilako
kipindi wa
mwilako nkambi.
kwenye kambi
Mapumziko.
Balo chilumuma balo chilumbele nabo.
waliangalia nyuma, wakaangalia mbele,
Basangile Tanganyika tutende batu bangu.
walikuta, yani kwa mfano kule tumetoka Tanganyika hivi,
Basangile bahari ya Shamu yolumbele nabo.
bahari iko mbele mbele yao.
Balolo numa.
Wakaangalia nyuma,
Balole jeshi ya Farao.
wakaona jeshi la Farao limekuja.
Lele le hata Farao ajui unja na vyake vyote.
Yaani Farao amekuja, ameenea kabisa, yeye wote na wanajeshi wake wote.
Bakalula pembeni yabo.
Wakaangalia pembeni,
Balolili maja ngulu lukulu lwezo.
wakaangalia pembeni, wakaona ni mlima mkubwa sana, mrefu.
Ba etile bamone bibyo Farao ajwa.
Walipoona Farao anakuja,
Bamonile boba.
wakaingiwa na hofu, wakaingiwa na woga.
Biblia ale mutenda niwe banasianjilelelela ole mwene ombe.
Biblia inasema wakaanza kumlilia Mungu.
Bikyanga byebo bali mwilelelela ole mwene ombe.
Kipindi wenyewe wanalilia Mungu,
Mwene ombe ungilwe mabo maunu.
Mungu alisikia kilio chao.
Iyano atasomenwa eno ipande twasomenwa ano.
Ndio hapa tuliposoma leo.
Cho ile mwene ombe lyachichwa ole Musa.
Sauti ya Mungu ikatoka kwa Musa.
Mwene ombe achibwela Musa niwe a Musa.
Bwana Mungu akamwambia Musa,
Bwela bana ba Israeli bakelelelo mbele.
ambia wana wa Israeli wasonge mbele.
Obandana lelu ikambo ikelelelo mbele tutenda mo bitu binga bibele tu.
Kuhusu neno la kuendelea mbele, tutakwenda kuona mambo mawili tu.
Ikambo leo baleba
Jambo la kwanza
tutenda niwo bito beni binatuma betu tatukelelelo mbele.
ni vitu gani vinaweza kutufanya sisi tusisonge mbele au tusiendelee mbele?
Bito beni binatumwa ine siyo mbele.
Ni vitu Gani vinaweza kusababisha mimi nisiende mbele au wewe usiende mbele?
Inatumome tuyombele. Na etu ya abele tutende niwe bito biatulushisha ikelelelo mbele.
Jambo la pili, tutaenda kuona vitu ambavyo vinaweza kufanya sisi tuendelee mbele.
Imakapo mabele matotenda lololo mana.
Ndio vitu viwili ambavyo tutakwenda kuongelea leo.
Toshienele tulio bale.
Tuanze jambo la kwanza.
Bito beni binatuma betu tatukilililo mbele alulunda lwa mwene ombe lutule na lwikelelilo mbele.
Ni vitu gani vinaweza sababisha sisi tusiendelee mbele au kanisa isiendelee mbele?
Eto yalo bale.
Cha kwanza,
Obinafsi. Obinafsi.
ubinafsi,
Ao imino.
yaani ile kujiita mimi tu,
Obinafsi.
ubinafsi.
Kitabu Isaya.
Tutaenda kuona Isaya
Isaya 14 na 12 hadi 15. Soma.
12,
14, 12, 15.
Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 15. Tunasoma katika jina la Yesu. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. 13. Nawe ulisema moyoni, moyoni kwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Amen.
Abe chatu kulemi.
Mungu atuhurumie.
Twatendi ikambo obinafsi.
Tunaongelea kuhusu ubinafsi.
Ubinafsi wichobota umimi.
Ubinafsi unazaa umimi.
Ubinafsi wichobota umimi.
Ubinafsi unazaa umimi.
Na umimi wasibote wimona.
Na umimi unakwenda kuzaa sasa kujiona.
Wimona ine alime amino.
Kujiona ni mimi tu hapa pote.
Tale unge unatenda.
Hakuna mwingine ambaye anaweza akasema.
Tale unge una ubili ine mpenda.
Hakuna mwingine anaweza kuhubiri kama Baruti.
Tale unge una eta inge e.
Hakuna mwingine anaweza kufanya chochote kile.
Yani bibi umimi wabo wota wimona.
Na maana umimi umeshazaa kujiona.
Na eni bule na yunge ya bota anguko.
Na hicho kiburi kinakwenda kuzaa anguko.
Na anguko ya hotola achu amene ombe unuma.
Na anguko inarudisha kazi ya Mungu nyuma.
Twaungwa hano, twaungwa ekyo sura ya somo hano, shetani ucho wa mwitu abele ntonde wolobula.
Tumesikia hii sura ambayo umetoka kusoma hapa, wanasema shetani alikuwa ni nyota ya alfajiri
Nakabela nyikuwa manga na abecha.
na alikuwa na heshima kidogo kwa Mungu,
Lakini ubinafsi bana mole.
lakini ubinafsi ulimfikia,
Aimone wonge ine hano.
akajiona na yeye yupo kabisa juu,
Awolelwa na kuimona.
akafikiwa na ile hali ya kujiona,
Aondewe achiwelete achibete bi ekie mwene omba achitonkane mwene omba.
akapenda yeye afanane na Mungu au amshinde Mungu.
Biblia yale mutenda amasomeno anibwe. Shetani mwene omba etila mone we ayecha amoyicha pakomo.
Biblia inasema kipindi Mungu aliona shetani kajipandisha, alimshusha mpaka chini.
Abe tato kake.
Bwana atuhurumie.
Abe tato kake.
Mungu atuhurumie.
Biblia yale mutenda nibo toike mfano wa banu eba chichi.
Biblia inatuambia tuige mfano wa watoto wadogo.
Nkatani oyete banu eba chichi.
Endapo tutajishusha kama watoto wadogo,
Towe bana abe.
tutapandishwa na Mungu.
Owe bana abe.
Utapandishwa na Mungu.
Ineno bana abe.
Mimi nitapandishwa na Mungu.
Itabo ya Mathayo omina i omina nenane na nchinjo bina.
Mathayo 18 mstari sawa.
Kasoma aho kwanza bawu.
Matayo 18 ni na nchi jodi na robina
Nasoma, okay. Tusome Mathayo 18 na mstari wa 4. 18 mstari wa 4 anasema hivi: basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
abe change ni we hulya wose ushi oye te mwanu ichichi o kinto shingwa mi wa mwikulu abe change tui o ele
Yeyote anayejishusha kama mtoto mdogo kwa tujishushe jamani.
etangalo mwewe uduma na mweneo
Kipindi unapewa huduma na Mungu, usijipandishe,
tuiyeche tuibe enwe mango alo we waitaba
usijiweke wewe ni wewe tu.
mwene omba e mantu we
Mungu anakataa mtu wa kiburi.
twaungwa wa muito
Nisikia shetani
ailu aondili iyeche tewe abenji
alitaka kujipandisha akashushwa chini.
ailu o iboma na kanisa ile batu bali mwiye chama
Na kanisa na watu wanajipandisha sana,
mwene ombi icho kanisa icho o ele
hiyo kanisa inakuwa inashuka chini.
ina bele byangene
Kama ingekuwa vizuri, tujishushe, tujiweke chini.
tui o ele tuibe e ate garamelwa hebana abecha uetomi eche na inyenyekea mbele ya maso mabe
Karama uliopewa na Mungu uitumikishe ipasavyo kwa kunyenyekea.
twaya etu yabele inatuma malunge tatuhelele tatukelele lumbe
Tunakwenda jambo letu la pili ambalo linaweza kufanya sisi tusisogee mbele.
ikambule abele eli tendanwe manunguniko.
Jambo la pili ni manunguniko.
Manunguniko mana tuma betu tatukelele lumbe
Manunguniko yanaweza kusababisha sisi tusisonge mbele.
manunguniko ile mingunungunu
Manunguniko ni
manunguniko na unafiki
mingunungu. Manunguniko na unafiki
au uilongi
au
wa abu eki ulimutenda ina vile vyangeni
unaweza kuwa unasema na mwenzako hivi, alafu
yola mbelo umwana longo shetani na ola mtu ule mwa ntenda binge vitu bishile vyangeni
baadaye tena unakuwa mwingine unaanza kumteta huyu ambao umetoka kuongea naye sasa.
mwana ombe kiko ukunda vitu vile
Bwana Mungu apendezwe na hiyo.
kubuleta bu isabu
Fungue katika kitabu cha Hesabu,
sura iomina chibele na nchinji iomina binachi
Hesabu 12 na mstari wa 4.
Hesabu iomina bibele nchinji iomina binachi
Hesabu 12 mstari wa 14.
soma pa
Tunasoma: Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, angaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7? Kisha afungwe nje ya kambi muda wa siku 7. Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena.
Abecha atuwele misa ikambole tole motenda mali manunguniko au na unafiki.
Mungu atuhurumie. Tunaongelea kuhusu manunguniko na unafiki.
Hano atasomenwa programu ya Mungu kuilombola bana ba Israeli mwene ombabela bapangila banya bamangunyata busuku na choba
Hapa tuliposomewa programu ya Mungu ambayo alipangia wana wa Israeli
tieta manunguniko mabe ile Miriamu
ya kutembea usiku na mchana, lakini manunguniko ambayo aliweka Miriam
matumine bana ba Israeli ba echile yinga ba echile suku mwenji bali mwilako tabali mutengi
yaliwafanya wana wa Israeli kufanya siku 7 sehemu ile ile.
iwa yusoma mbu osomea byange manunguniko ma echile awachile ewe nose tabule inge hangi yose tabibya chile ekusu longola batu nose kila lwendu nose Mungu apa achitanga panga nose niwe chituma ngunya tabutuku nose na tu manunguniko malimo kona kanisa
Manunguniko yanakwenda kuharibu kanisa.
ila etu yatumine uli mwene ombe tahungilwe byangine
Kitu kile kilimfanya Mungu ajisikie tofauti.
lwendo lwa Israeli lwa bana ba Israeli lwilu imikwa paka suku mwengi
Na safari yao ilisimamishwa muda wa siku 7.
Abe chatu kwele mimi.
Bwana atuhurumie.
Na manunguniko mali na hatari.
Manung'uniko yana hatari.
Ngona soma hano wana twasomeni omi na bibele si kenge ule nchinji wi omi yoda. Manunguniko mamo ma etilo cho ma Miriamu matomina ilo abilwe nsembo aebwa bibembi mwako wao. Abe chatu kwele.
Manung'uniko ambayo alifanya Miriamu yalisababisha yeye kupata upele, hatari na ukoma, akapata na ukoma.
Hatari. Bombe bwa mbolo ole bato bale mununguni ela bato bamuna.
Kwa hiyo wale ambao wananung'unika wanakuwa na hatari sana.
Mwana ebwa bilombochi, mwa bilombochi.
Kama mmepewa viongozi,
Bilombochi bimwa ebwa, tamwa ebwa byo mule pahali yabo mwene ombe iyo leo.
pahali ya vile viongozi ambao mmepewa ni Mungu ndiye amesimama huko,
Bachitubo ba muno ndi biki ba muno. Bana eta enge biki ba muno.
lakini kutokana na manung'uniko yako unaanza kuwasema wale viongozi.
Bamanga biki bamanga ba abe bale muchu yingila lakini makambo ma Mungu tamale mwingila mbali.
Wengi wanakuja kuingia, lakini neno la Mungu haliwaingilii.
Ebo bacha chutakana ya. Lochi lusuku no se che sadaka no kila lusuku sadaka no se.
Inakuwa kila siku ni sadaka tu, unaona hao wengine wamezidi sana,
No wa abole mutanga obungole mutanga.
na wewe kila siku unatoa sadaka.
Manunguniko ala hatari Miriamu apatile bibembe.
Manung'uniko ni hatari. Miriamu alipata ukoma.
Abe chatu kwele mi.
Mungu atuhurumie.
Ikambo leto elumu manunguniko enato mabechu tatokelele lumbe.
Ni tupo katika hapo sehemu ambayo inasema vitu gani vinasababisha sisi tusiendelee mbele.
Ya asato lele isi.
Ya tatu,
Isha elewana kutokusikilizana.
nafikiri mmeelewa hiyo, kutokusikilizana
Isha ungalo mwingine alubunga.
katika kanisa. Kutokusikilizana inaweza sababisha watu wasiendelee mbele.
Uno atendele, uno atende eno.
Huyu aseme hiki
Unge abele mala maka.
na mwingine tena avunje yale maneno ambayo mwenzake kasema.
Uno atende eno ungali yako.
Huyu aseme hiki, mwingine kwa kivyake.
Eyo eto ele mulucha lubunga talukelele lube.
Hilo jambo linasababisha kanisa lisisonge mbele.
Koboleta ya Kumbukumbu la Torati.
Tufungue katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ni mutenda eto no buyo so musome bibi kuma ngwande.
Nikiwa nasema kitu naandika, tutaenda kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura chibele na mshinji wako bobale. Ah okay. Manunguniko mabe ile bana ba Israeli.
Manung'uniko waliofanya wale wa Israeli
Matomine bo bale mutimba chimba itimba.
yaliwafanya wazunguke, wazunguke zunguke.
Mbuka bale mo oyecho Kanani yecho.
Mji ambao wanakwenda ulikuwa karibu pale, lakini walikuwa wanazunguka zunguka sana tu, na hapa ndo wanakwenda.
Lakini bachimbile bale moya bale. Na ano abale bobo. Baitile suku maomo.
Walifanya siku nyingi.
Hatari ya manunguniko.
Hatari ya manung'uniko.
Hatari ya manunguniko.
Manung'uniko yana hatari.
Hatari ya bato ishaelewana mwingine lubunga.
Hatari ya watu kutokuelewana ndani ya kanisa inafanya kanisa irudi nyuma.
Ele mutuma lubunga lwa ato ono. Abe tatu kwele mi.
Mungu atuhurumie.
Abe tatu kwele mi.
Yesu atuhurumie.
Ule enge mweyeto shabaha ya lubunga ishakelele mbele.
Kuna kingine katika hilo jambo la kanisa kutokuendelea mbele
Ele injili potovu.
ni injili potofu.
Sikenge natendo mibembe injili ya injili potovu.
Injili potofu.
Injili potovu.
Injili potofu.
Ele injili ele munyata kwanza ele munyata non kambi non senge tole.
Injili potofu kwanza inatembea sana humu hapa tulipo.
Injili ya bunduku.
Injili ya ndugu kwa ndugu,
Injili ya bwabila ya ukabila.
injili ya ukabila,
Injili hii onda bieho.
injili ya kutafuta vyeo.
Tunalola makanisa machola no ARIZONA lakini kwa makanisa machola.
Tukiangalia hapa ARIZONA kuna kanisa nyingi sana.
Walo le mtu wachile ole tabunda kengere yalo elo.
Ukiangalia mtu ametoka kule hakuwa chochote,
Lonu lutu pale mungu chibere ngera.
Leo anakuja kuwa ndo reverend.
Na ine njili yale muile, njili yale muila, leli nyanta michango ya Bakristo.
Na injili ambayo anaitoa ni kutembea milangoni mwa watu.
Abe chatu kule mimi.
Mungu atuhurumie.
Na Bakristo manga, Bakristo manga betu bale muekwa na babo ba.
Na Wakristo wengi wanakwenda kubebwa na watu hao.
Itabu ya Wagalatia sura yebo.
Wagalatia sura 1 na mstari wa 8,
Na nchinji we nane. Paulo aema.
Paulo anakataa.
Paulo aema. Paulo aema. Atenda bino. Tali umo wetu. Hange malaika cha mwikolo. Uchi musa ulele msao. Uchi wangene asembwe.
Wagalatia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Tuye poya na njili ele munyatamise.
Jiepushe na injili inayotembea huko,
Injili akanisa chile yocha.
injili za kanisa ambazo zina ndoto ndoto.
Ule chimo chile mubuchi ba kanisa chile yocha no.
Kuna majina makanisa inaitwa kanisa la ndoto,
Na chicho chile mumina batu ba kile chitoma.
na hizo kanisa zinakwenda kuchukua waumini wao.
Paulo abubela bino.
Paulo anakuambia kwenye Galatia 1:8.
Utekenene bya ubela Paulo wa.
Sikiliza alivyokuambia Paulo.
Niwe muntu ule mu byale njili asoga asembwe aibwe nsembo.
Mtu ambaye anatoa injili potofu alaaniwe.
Bana ba abecho.
Mtoto wa Mungu,
Tuye poye na njili ya potofu ele mweno mbuka tole biwe.
tujiepushe na injili potofu ambayo inatembea katikati yetu.
Eyo njili.
Hiyo
Ikyo tambo to ngano ikyo pokecha ye ai ikyo kabila banjane bito.
injili inakwenda na fundisha, inawapatia mayatima, wajane vitu.
Ikyo kabila bayatima bito ni bikyoswa. Eyo ele yangene, eyo ele mulolana byangene.
Inasema hiyo ndio injili nzuri,
Na ito atinge mungu.
na kukashifu zingine kanisa.
Enina obwela epo ama.
Ninachokuomba wewe uepuke na hiyo injili.
Epo ata. Epo amnambaka.
Epuka kijana.
Tachitole ntile, tachile change.
Wakati tulionao sio wakati mzuri.
Tachito eke ntile, tachile change.
Wakati tulionao sio mzuri.
Bikanga byole muekwa, wa ekwa, ule lobe lubunga lolole lole.
Wakati unatolewa au unabebwa kwenye kanisa ambao umewekwa,
Wa ekwa mbobo bumunga bobo bwa bibi.
unapelekwa kwenye hizo zingine kanisa,
Ule ni ilo ambele makanisa.
kunakuwa
Ule ni ilo ambele makanisa.
na makanisa mawili,
Eno kanisa taikyo lola watu.
yani unakuwa hii kanisa moja iangalie watu, hii kanisa isaidie watu.
Eno kanisa taikyo eta enu. Imana mule Yesu.
Simama katika Yesu.
Tulole nuoma ngolo lwa.
Usiangalie labda mpaka uje kusaidiwa.
Bikanga byobe abo babu kwacha ole Yesu.
Kipindi umeweka uaminifu wako kwa Yesu, Yesu yuko pamoja nawe.
Yesu alelo. Sacha mi obakano.
Wakati wa shida, Yesu yuko pamoja na wewe.
Yesu alelobe. Sachi ole nenge sida mbalimbali.
Wakati unakuwa na matatizo zaidi, Yesu yuko pamoja na wewe.
Yesu alelo. Abe chato kule misi.
Bwana atuhurumie.
Twaya na letu ikambole abele na bilia mwishi.
Jambo letu la pili na ndio la mwisho,
Le mutenda no bito. Bito bina lusesa bechu. Ikelele lombele.
vitu ambavyo vinaweza kufanya sisi tuendelee mbele au tusonge mbele,
Ah, bito bina kelele la lubunga lo kelele lombele.
au vitu vinavyosababisha kanisa isonge mbele.
Biblia yale mutenda no lele iba emo.
Biblia inatuambia ni kuwa pamoja, kuwa pamoja kwa umoja.
Mwingine enge emo. Makambo menu mose umo.
Vitu vyenu vyote fanyeni kwa umoja.
Kubuleta ya Matendo sura chibele.
Matendo sura 2
Na chinjwa maumi manati na mtuba.
sura 46
Washi ele maumi manati na mwenji.
hadi 47.
Lunge Matendo sura chinachi.
Tena Matendo sura 4,
Lunge sura chinachi na maumi masatu na bibeli.
sura 4 mstari wa 32.
Soma kwanza.
Tunasoma kwanza Matendo 2 sura ya 46 hadi 47, inasema hivi: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na Kwa moyo mweupe. 47 Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Twende Matendo 4:32. Inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Amen.
Amen. Kanisa lya msingi wa kanisa lya mitume na manabii.
Msingi wa kanisa la mitume na manabii
Ngali ilokelelela.
kama liliendelea mbele
Lole lumbaka lwa iba emo.
ni kwa sababu walikuwa pamoja.
Tongwa banetu babele emo.
Tunasikia wenzetu walikuwa umoja,
Babele mo bito byabo byose babele mo etela omo.
vitu vyao vyote walikuwa wanafanyia kwa umoja,
Iwe lyabo takwa bele mo wa omo atangu ya iwe anuma achibwele bana.
hata vikao vyote vilikuwa kwa pamoja, sio mmoja anakwenda kwanza afu mwingine anakuwa hivyo.
Wala byabo bito byose byabo bilebwa byose babele mo sombita byose ilela omo.
Na vyakula vyote walikuwa wakikusanya na kula kwa pamoja,
Bwabo bocho bose babele mo umbele chabo omo.
na mali yao yote ilikuwa inakusanywa sehemu moja.
Biblia yatenda hao niwe na ekyo kanisa yakelelelo mbele.
Biblia inatuambia hapo kwa hilo kanisa lilisonga mbele
Nesa yabakilisito yayilo ongeze manga.
na hesabu ya waumini wa Kristo waliongezeka.
Betu bange nketu ana ba emo.
Na sisi wengine kama tutakuwa na umoja,
Eno kanisa tole na hiyo yose yutulo.
hii kanisa ile eneo lote litajaa watu
Bale omboka ba tosanga.
ambao wako huko nje watatukuta hapa kwa sababu tuko umoja.
Lumbaka tole emo. Eyo ele eto enatoma yalo alelo enatoma lobonga lokilele lumbe.
Hilo ni jambo mojawapo linaweza sababisha kanisa kusonga mbele.
Ikambo lengelegele abele bulelo.
Lingine jambo la pili
Lelisi elecha bange miambo.
ni kupeleka wengine katika kazi, katika huduma,
Isi elecha bange miolwa.
kuwapa wengine huduma.
Tunalola Waamuzi sola chinachi ni omi na binachi.
Tunaweza kuangalia Waamuzi sura 4 mstari wa 14.
Debora. Nabii Debora ilo si elecha Baraka mwingine apo.
Debora alimpeleka Baraka katika kazi, na kama unaweza ukasome hapo,
Nango nasoma hano. Ocho Baraka.
huyo Baraka
A eti bajabo balwanine bita bitu bakaba bele emo bayilo ushinda umumwami ule mobuchiwa si ikula bashindile mwami ule mobuchiwa Sisera.
walifanya mambo ya ajabu makubwa kwa sababu walikuwa umoja na kumshinda huyu mfalme anaitwa Sisera.
Mwana onda kanisa bombele isi elecha bange mwingina miolwa.
Nikitaka kanisa isonge mbele, wekeni wengine, watu wengine katika huduma, kanisa iwage inasonga mbele.
Kanisa ito tongombe. Isi elecha bange mwingina miolwa.
Kuwapeleka wengine katika huduma.
Ati amungo ta icho oba na ta icho oba Biblia mutenda nkembule manga.
Kazi ya Mungu, Biblia inasema mavuno yapo,
Lakini bakembochi bania.
lakini wavunaji ni wachache.
Lobonga lotwa aeba lole molonda batumishi.
Kanisa tuliopewa inatafuta watumishi, inatafuta wakina mama, inatafuta vijana,
Lole molonda ba mama. Lole molonda ba kwambaka. Lole molonda misea.
inatafuta wasichana.
Mwena mbale mutenda ale beni yo ambela ito.
Mungu anasema ni nani atafanya kazi?
Ale beni yo amba mweno ya nendalo.
Atafanya kazi katika shamba langu.
Lobonga lwa oma lole moshi elecha watu. Lole moshi elecha bange ba amba.
Kanisa nzuri ni ile ambayo inapeleka wengine katika kazi.
Mwene ombale molonda benu ba kwambaka lobonga lwa mechilo shile lwenu.
Mungu anawatafuta nyinyi vijana, maana kanisa la kesho ni lenu.
Mwene ombale molonda benu mise alobonga lwa mechilo shile lwenu.
Mungu anatafuta nyinyi wasichana, kanisa la kesho ni la kwenu.
Abecha tukwatelechi.
Mungu atusaidie.
Yesi a
Na kumalizia
yetu yesi a ele. Nga twaunda lubunga lukilililo mbele.
neno letu la mwisho, kama tunapenda kanisa isonge mbele,
Na eju ya mbolo.
na hii ndo kubwa zaidi, ni kusameana.
Leli ikakilana. Ikakilana.
Tusameane.
Mtungale ni kambo ni nake.
Kama mtu ana neno na mwingine,
Musangane.
kutaneni
Mutengeneze.
na mtengeneze,
Na lubunga lukilililo mbele.
na kanisa litaendelea mbele.
Bakilisi manga ba oto na nsama.
Wakristo wengi wanashindwa kuombana msamaha.
Bakilisi manga tabani ine na se tabino ine bila batendile sike. Hata Musa wateta bale.
Wakristo wengi wanakuwa na ugumu wa kumwomba mwenzake msamaha.
Biblia yatenda duwe ngawa onda lubunga lukilililo mbele obe mtu wa nsama wa ule mukakila.
Kama Mungu, Biblia inatuambia kama unapenda kanisa liendelee mbele, uwe nasamea wengine.
Ba Itabu ya Matayo mtuba na nchinji wakowa wi omina binati.
Mathayo 6 na mstari wa 4,
Ili mutenda nibo ngato akakila bange
kama tunasamea wengine
abecha wa mwikolo na kungina atokakila.
na Mungu wa mbinguni atatusamea.
Na ngato akakila bange abecha wa mwikolo tachitukakile.
Na kama hatukusamea watu, Mungu wa mbinguni hatotusamea.
Tuikele nzama.
Tujaribu kujua msamaha.
Twana ikela nzama.
Tukijifunza neno msamaha,
Lubunga la maneo mbelule mokilulu.
kanisa ya Mungu litakwenda mbele.
Batu babele basaale, babele ta umubibi yolo kanisa lyao.
Watu wawili wakigombana, hivyo mmoja kati yao hatofika kanisani.
Sina ingela lubunga luno lole fulani.
Siwezi kuingia kanisani ambamo yumo fulani,
Ta ili talili kambola ngeno bushoba maneo.
na sio jambo zuri machoni pa Mungu.
Batu babele bana batu babele mnasuzana.
Kama watu wawili wanagombana, jaribuni kukaa chini na mtengeneze.
Mulongane. Yakobo ali mutenda bino.
Yakobo anasema hivi:
Ni mwito ebenu bobe benu bwa benu. Mungame, ungameni zambi zenu ninyi kwa ninyi.
muungame, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Yani kwa meza mate.
Bana ba abecha.
Watoto wa Mungu,
Tumanyi ungama betu bobe.
tujue kuungama dhambi zetu, tuwe watu wa kusameheana, na endapo tunafanya hivyo,
Tobe batu bali mukakilana. Twana eta bibyo. Lubunga lokilile lombe.
kanisa letu litasonga mbele,
Na lumo lusuku tumonana na abe.
na siku moja tutaona uso wa Bwana.
Mwana ombe atubateleti.
Bwana atusaidie.
Twatenda makambo mabele.
Tumesema mambo mawili
Obandana ikelelela yombele.
kuhusu kuendelea mbele.
Twatenda bito bene binatuma betu twakelele mbele. Betu binatuma betu tatukelele mbele.
Tumesema vitu ambavyo vinaweza kusababisha sisi tusiende mbele.
Twatenda etuzo bale anu ole ubinafsi.
Tumesema jambo la kwanza ni ubinafsi.
Toala ko binafsi.
Tuachane na mambo ya ubinafsi,
Toala ko mimi.
tuachane na umimi,
Toala ke kiburi.
tuachane na kiburi.
Twana ala kabibi twani oeleta.
Tukiviacha vyote hivi na kujishusha, tutapandishwa na Mungu.
Tuwechiba na abe. Ikambo letu le abe twatenda bibo.
Jambo letu la pili ni nini kinaweza sababisha kanisa liendelee mbele?
Na to malubunga lwa kilililo mbele. Nibo leli ba emu.
Ni kuwa kwa umoja.
Twana ba emo.
Tukiwa mmoja,
Lubunga lukilililo mbele ne sabo abatu kiongezeka.
kanisa litaendelea mbele na hesabu ya watu itaongezeka.
Yasisikala esile olole no nini.
Kinachobakia ni kwako na kwangu mimi.
Kila mtu asile ole byali.
Kila mmoja ajichunguze.
Abile bene bene mlono lubunga. Aine nili mukilililo mbele inatuma lubunga lo bene abecha lwakilililo mbele.
Je, kila mmoja akijichunguza na kujiuliza, je, ni mimi naweza kusababisha kanisa lisiendelee mbele au ni mimi ndo narudi nyuma?
Mago ni ele motola ni ele moto oto onu. Wana oto onu malubunga lo bebe lwana kone hoto chiba na abecha.
Endapo narudi nyuma na kanisa likiharibika, utaulizwa na Mungu.
Bina bele byangene.
Ingalikuwa heri
Tobe emo
tuwe umoja
abecha.
na Mungu.
Lubunga lo abecha lubunga lo abecha lo endelea mbele.
Na alolonge lo obebalelo ya Bakilisitu bange bali o ete botosa.
Ingekuwa heri tuwe umoja na kanisa la Mungu litaendelea mbele na Mungu atusaidie sana.
Abecha tukwateleti. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Asante sana, neno la Mungu tumekwishalipokea. Pale kwetu kuna mtu mmoja huwa akisema atendechi abota, atendechi abota, maana neno la Mungu limetolewa kwa lugha yetu, kwa lugha yangu, tena kwa lugha mbili. Kwa hiyo kila mmoja anapokea sehemu yake. Tunakaribisha matangazo yaliyosalia.